Ebu bwana, mambo vipi, mambo freshi kama kawa kama dawa. This is Around the Table Show na niko tu maeneo fulani. Najua leo ikiwepo ni siku ya kwanza baada ya mzee Raila Amolo Odinga kuweza kupumzishwa jana, ikiwemo leo ni siku ambayo Wakenya wengi ambao wanawasherekea mashujaa wao kuanzia katika Dedan Kimathi na watu wengineo, baadhi ya watu wanasherekea mashujaa wao katika familia, katika menta. Na swali ambalo wengine wengi wanajiuliza kwamba kama sisi Around the Table Show shujaa wetu ni nani? Lakini leo acha nikuambie, katika huu mwaka wa 2025 shujaa wetu rasmi ni wewe. Wewe ambaye huwa unafuatilia katika mitandao ya jamii, tukiweka every content huwa unakuja hapo comment na unatupa moyo wa kuzidi kuendeleza na kukupatia interview kalikali, na ikiwemo leo niko maeneo tu fulani ambapo unavyoona nitaweza kuwa najumulikana na mtu ambaye huwa anatetea Wakenya, mtu ambaye huwa anaongea jambo ambalo ukiyasikiliza maneno yake kwa undani utajua kuwa anaongea jambo ambalo lina muhimu.
Ambapo
Nimeweza kupatana na kaka yangu mwenye tumefanya shughuli naye, na leo nimemleta hapa kama shujaa aweze kuwaongelesha. Twende hivi, twende hivi. Yeah. Mambo vipi? Natumaini leo uko vyema. Najua jana ilikuwa pigo kubwa sana kwa watu kutoka kule Kisumu. So leo ikiwa siku yako ya kutambua shujaa wako, leo shujaa wako ni nani?
Okay, mimi kama Ngotha Mgothe, unaweza niite Emmanuel Ouma Odhiambo. Mimi ni kijana wa Siaya County. Huko ndio kwetu, huko ndio ushago kwetu. Na mimi kama leo ni siku ya mashujaa, naweza tangaza shujaa wangu wote wenye wamekuwa nao, tumekuwa nao kwa streets. Tuko na kina Rex Masai, tuko na kina Boniface Kariuki, tuko na Albert Ojwang, tuko na my father Raila Amolo Odinga, na tuko na my dad, my party leader Rigathi Gachagua, and my best friend who I always work with, Mbithe Molinge. So those are the shujaa wenye niko nao mostly na nawapenda sana.
Okay, talking about Raila, unajua katika interview yako siku chache zilizopita niliweza kupatana na wewe ambapo tulipatiwa taarifa kuwa baba ametuacha, na ukaweza kusema wewe hauwezi mourn kwa ajili ya baba ametuacha kwa sababu si baba yako, baba yako alishakuacha kitambo zaidi. Na leo nimesikia umesema kuwa shujaa wako nambari kama tatu hivi ni baba Raila Odinga. Ina maana umeapologize makosa yako yenye uliyosema ama ni aje?
I think if you made a mistake, you apologize. Eh? And I've been now been threatened with a lot of people, communication calls and whatever. But because I'm a man and I'm a man of tribe, I'm a man of Luo people, a man of power, a man of talks. I can't buy any coward that somebody will do this to me or do that to me, because all of us, we are Kenyans, and a man was born to error. Man was born to error, and if I made a mistake, it is I have right to apology and say sorry for my tribe, Luo people, and to all Kenyans, because I know that I messed, and I haven't talked such thing since Raila kabla ajaaga, sijawahi zungumza mabaya kuhusu Raila Odinga because amekuwa ni baba wangu, ni baba wa mtetezi wa kila mtu. Baba ni mtetezi wa nchi yake, baba ni mtetezi wa Africa world, eh? So kama kitu ilishakuwa by mistake, eh? Na nikamess kumzungumzia Raila kwa maneno machafu ama maneno mabaya ambayo yalitoka kwa kinywa, mimi nimeomba msamaha kwa wananchi wote wenye ambao wanasikiza, Na kwa wale wote wanatoka katika jamii yetu ya Waluo, Luo people, eh? Naomba apology, and I've been doing this not only once or twice, or I've always doing this because my life is in danger. Surely I can't lie that I'm okay, eh? I've been threatened. There's a lot of number that's calling, doing this, do that. Then all in all, because I'm a Luo and I was born a Luo, I won't be buying any fear from anybody, but I'll be saying sorry for what I said. Yeah, but that's how it is. And if you can see even where I am, we are in a bush because of a lot of temptation, a lot of calls, a lot of following up. People want to know where. So All in all, tunasema yote tisa me, I can just say my father to rest in peace, Raila Amolo Odinga. I do love you so much and I was to come, but because of my tongue, I mess. That's why I'm just mourning in the house and I'm just mourning in bush. But all in all, I just say sorry.
Okay, tukiongelea afya yako iko aje? Kuna mtu amekuguza katika hizo siku 3 ama bado uko freshi, bado unajificha ficha?
Tisho ni mingi, lakini there's nobody has beat me or do anything bad to me. But tisho ndio ziko mingi kwenye internet, kwenye calls. People are calling, they are threatening me, they are doing a lot, wananitusi umbwa, malaya. But unajua kama mtu amefanya kitu na kama mtu amekuwa akifanya kitu na kuna kufanya kitu, eh? Sijawahi mtusi Raila, sijawahi mzungumzia Raila kwa ubaya, lakini bahati mbaya ulimi huteleza na inaweza teleza anywhere na inaweza teleza kwa anything, eh? Nilishateleza tayari na tayari video ishagonga 1 million people are already have viewed, so hata tukiswallow video haitatoa ile mazungumzo kwenye akili za watu wenye tayari washa watch, washaisikiza. So it is just to say sorry and to move on with life. Those people who are looking at me, wananitafuta, they are following up where I am, they want to kill me, they want to do what? You know me, I'm a supporter of Rigathi Gachagua and I'm supporting Kikuyu people, and that one I can't change. Let me just be open to you. I'm a supporter of Rigathi Gachagua, I'm a supporter of Mlima, I'm a supporter of Kikuyu, Wakamba and other tribe. But let me tell you the truth of my heart. If they will kill me, huh, or they beat me, or they do anything bad to me, I don't know if there is anywhere Kikuyu will feel bad to me because they have beaten me or they have killed me. Hakuna mahali Kikuyu watakuwa wame lose anything, even Wakamba ama nini. Mimi ni blood yao, I'm their own blood. Mimi ni mtoto wao, mimi ni brother wao. Sasa hata waniue, hao ndio wata lose because they don't know kunirekebisha. Wangenirekebisha niache kitu ningefanya, hawajui ningekuwa nani miaka zingine ambayo zinakuja. I could do something better for my tribe. I could do something good for my tribe because sasa hii serikali ya Gachagua ikipita, unadhani nitaachwa nje? Si nitakuwa kwa government? Then after that hizo maendeleo zote nitakuwa napewa zitakuwa zinabaki Mlima, si zitakuwa zinaenda Siaya? So even if they kill me, they are the one who are going to lose. And even if they are thinking that nothing they are going to lose, then it's okay. Because hakuna mtu, kila mtu ako kwa vumbi bana. People who fighted this nation in 1963, hata wengine saa hii hata huwezi pata hata mafupa. So mimi ni nani? Mimi ni mtoto nimekuja juzi. So kama niliteleza na ulimi, kama huwezi nisamea, then they do whatever they want to do because I have nothing to say.
Okay, talking about apologize, kwa sababu si baba tu ambaye ulikosea. Kuna Omosh Wanawa, kuna Gaucho na kuna
To others, don't tell me to apologize to others. May I just apologize for Raila Amolo Odinga. That's the only father that I respect.
So wezi apologize kwa Omosh,
From other people, I can't say that how do I apologize from Omosh and Gaucho? How? Maybe I'm just, no.
Nuru Okanga?
That's none of my business. Who I supposed to apologize for is Raila Amolo Odinga. That's the father of nation. That's the father of each and every place. That's the father of this world. I supposed to say sorry for my father Raila Amolo Odinga and my tribe, all tribe Luo people, to say sorry for them. But don't tell me to say sorry for sijui nani and nani. No. I only respect Raila Odinga because he's the father who has learned a lot, who has shown us a lot, who has tell us a lot. But sorry ya kuniambia ati apologize from these people.
Okay, what do you think about Kalonzo venye aliweza kuingia katika ilikuwa Nyayo Stadium, hakupatiwa muda wa kuweza kuongelesha watu?
That's why mimi nakwambia I'm still saying that I'll support Kalonzo Musyoka, I'll support Rigathi Gachagua.
Okay, talking about Rigathi Gachagua, hatukuweza kumuona pahali popote ameappear katika event ya baba.
Huwezi enda mahali upendwi, huwezi enda mahali utapigwa, huwezi enda mahali watu hawana amani na wewe. Kama sisi wote ni Wakenya, angekuwa na right ya kwenda pale na kukue there is peaceful there, angeenda. Lakini wewe uliona kulikuwa na peaceful at even if you look at Kasarani, people, watu walipigwa risasi, watu waliuliwa. So kama wale wenye waliuliwa utapata they are just my tribe, Luo people. Na sasa ule mwenye sasa amekuwa labda akiongea maneno mbili tatu ambayo zinakera labda tribe yangu. Do you think that you can just take yourself there? Kama mimi mwenyewe ndio sijaenda kuzika Raila na ni kwetu because of venye niliongea mbaya, so Rigathi angeenda huko, huh? Kama Mbithe mwenyewe ameenda ametishiwa huko, Mbithe Mulinge, they have been talking bad about Mbithe Mulinge, ati ende uambie bwana yako sijui nini nini, but mistake, mtu made mistake. Msi take mistake ya mtu mwekee msee. Mistake ya mtu is my own mistake, si mistake ya Mbithe, si mistake ya Rigathi Gachagua, si mistake ya anybody. That's my mistakes.
Okay, what do you feel About Mbithe akipost kitu online watu wanasemanga huyu dada anapendanga matanga sana. How do you feel ukipatana na comment kama hizo?
Everybody has right to say whatever you want to say. You have your mouth to talk what you want to talk. Lakini you watch what comes from your mouth. As I said, I messed through my tongue. Siku haikutoka kwa roho, ilitoka kwa mdomo. Wacha other people are saying that nilikuwa nafanya kufurahisha Wakikuyu. There's no Kikuyu who told me go say this to Raila Odinga. I have ever, even hakuna mtu aliniambia ni support Wakikuyu. There's nobody. Hata saa hii hakuna usaidizi nitakuambia nasaidiwa na Wakikuyu. Hakuna. I'm doing my things just alone. Hakuna kitu naitisha kwa Kikuyu ati sijui nataka hii, sijui nataka ile. If they are supporting me, they are supporting me as a Kenyans, as brother of DCP. Lakini story mingi like people talking a lot of things saying oh, wewe sijui unalamba matako ya Riggy G na kusaidia. Mimi in the name of mighty Father Lord, tegemeo ni ya wananchi wa Kenya. Those are the people who are supporting me most of the time na wamesimama na mimi. So vitu watu wanaongea outside there ati labda Riggy G ndiye alinituma, labda sijui watu wa Mlima ndio wamenituma. There's no Kikuyu who came and say Ngotha Mgothe enda sema hii kwa Raila Amolo Odinga. Nasikiza? People may know that kila mtu has rights to talk, lakini if you have mess, you say sorry for your people so that things move smoothly. Yeah, of course.
Okay, ni kama hujaelewa swali yangu. How do you feel when online trolling ya Mbithe?
I've understand you about you are talking about Mbithi. That's why I'm trying to bring this all so that you understand everything. Being in a comment section, leave people who are wanna comment things that doesn't make sense. Eh? Wacha watu waongee. So long as Mbithe ako na right ya kuwalk each and every place, hata akizika panya, ikuwe kuna mahali panya inazikwa aende mazishi, it is none of your business. Mbithe akuwa anazika ng'ombe, anazika kondoo, anazika nini, hiyo it is none of your business.
Angalia hii side.
So let people talk. You have mouth to speak, you have everything to say, but Mbithe, you do your things, mama, because me, I respect you and I love you as my sister, and we have been coming far, we have and we are going far. So let people who want to talk about you, let them talk. But the truth is that, mama, you are doing a good job. It is not as easy what you are doing. Even if you give somebody to do it, it can't, hawezi fanya because hana hiyo uwezo. So wenye wa comment section, let them talk. Hata mi natusiwa, naongeleshwa whatever and everything, but life is just continue. Hakuna kitu itasimamisha ati sasa your life. Mungu atakuamsha asubuhi, atakuweka uhai, atakupea nguvu, utatembea, utaongea, but story mingi ambayo tunaongea kwa internet talking about nara words from each and everybody. Sisi wote ni Wakenya and this government belong to both of us.
Okay, ulisema kwamba politics ya 2027 itakuwa ngumu sana, lakini baadhi ya siku mbili ambazo zimepita watu wanasema kuwa Babu Owino ako na sababu ya kuwa atakuwa kingpin katika Luo. Wewe unaonaje?
Politics za hizi 2027 sasa ndio itakuwa ngumu zaidi. Wacha venye ilikuwa ngumu kidogo cause Raila Odinga alikuwa mzima, lakini sasa venye Raila Odinga, my father, has already slept in a soil, eh? Itakuwa totally hard for each and everybody, not only even sisi watu wa one term, but each and everybody. Mi sitaki kutaja mtu because I heard that somebody have passed the bill that if you speak bad to whatever, they swallow you. I don't want to talk bad to somebody who I don't know, even I don't care if it's somebody. I only want to talk to something that I know that can help my people and can help my nation and can help my DCP party. Eh? So about Babu Owino, Babu Owino is a true leader. If you want to know that guy is a true leader, see the population, see the love of people, how people are saying more about Babu. Watu wanapenda Babu because Babu is a true leader. Hakei whether you are a Luo, you are a Mkamba, you are a Masai, yani Babu anajaribu kutoa ile kitu tuko nayo, ile mentality ya kusema mimi ni Mjaluo, usifanye kitu. Hiyo ndio kitu Babu anajaribu kuavoid. Babu anataka sisi wote tuseme all of us we are Kenyans. Sisi wote ni Wakenya. Nilisikia Babu akipigwa ameoa Mkikuyu. Ati hiyo Mkikuyu ndiye anamkoroga. Even mimi nataka kuwa Mkikuyu na niwe Mkamba, nikuwe na bibi wawili tofauti na ile tribe yangu. Ndio sasa pia waendelee kuongea. Tunataka tuweke hii nation ikuwe sisi wote, this government belong to both of us. Tunataka tukue equal, eh? Hata ukipiga siasa zako za 10 bila break, hauna matusi, unaza sera ya rais wako, unakuja anapewa kiti anafanya kazi. Na uza sera ya one term yangu, anakuja kiti tusiweke chuki na tusiweke tribe sana kwa roho. Mostly kitu inatuumiza ni hizi tribe sana, tribe. Usifanye, it is too late for that. For me it is too late and I can't say that kuna mtu atani change mind aniambie Ngotha Mgothe napatia 20 billion or 2 billion kuja tu kwa nini to support kumi.
Mimi nakuanga na msimamo, hata kama nitapararia hapo, hata kama nitafungiwa mlango, hata kama nitakosa kukula, hata kama nitakosa kufanya nini, mimi hakuna kitu yoyote niliomba Kikuyu anisaidie. Sahii sina kazi, sina anything, but I know sitakosa kukula. But sitakosa kukula because all wananchi wenye wako kwa hii Kenya, everybody is supporting me. Si Mjaluo, si Mluya, si Mkamba, si Masai, everybody is supporting me. So people who want to talk, let them talk.
Okay, talking about issue yenye ilitendeka Kasarani, nimesikia umeguzia kuna watu, baadhi ya watu ambao waliweza kwenda kwa ajili ya kuview body ya Raila Amolo Odinga, lakini baadhi ya watu wao hawakuweza kurejea nyumbani kwa sababu kulikuwa na vifo kama nne I think. So wewe unahisi aje serikali kukosa kuongelea hiyo jambo ya watu ambao walikufa?
Bwana, mimi hakuna serikali mimi naona. Mimi naye sitakudanganya kuna serikali. Mimi najua saa hii tuko tu kwa kila mtu ako na serikali yake. Kama una serikali yako then that's none of your business. Kila mtu saa hii ako na serikali yake. Wewe pigania serikali yako. Hiyo ndio kitu naweza ambia wananchi. Kila mtu pigania serikali. Wewe ndio serikali saa hii. Na kama unaongoja eti kuna serikali ingine ya ambayo unataka, serikali ingine ambayo unataka ni uchukue kura, ukuje 2027 upige kura, ndio sasa ukuwe unajua uko na kiongozi wako, president wako, president ya wananchi, president mwenye kila mtu anatambua. 2027 we will know. But for now everybody ni president. Hata mimi ni president kivyangu, Riggy G ni president kivyake, kila mtu ni president. Mi I'm a president alone. Sahii sitaki kusikia ati serikali sijui nini anga wote story na gava sitaki kabisa. I don't want anything deal with government. Sitaki kuongea uzuri yoyote, sitaki kuongea ubaya yoyote. Mimi kitu naomba Mungu atufikishe 2027 tutafute president mwenye atatuongoza vizuri in peaceful.
Okay, about online, unajua the past 3 days zimekuwa za mshangazo sana kwa sababu wasanii wa Kenya, baadhi ya wasanii, ngoja, baadhi ya wasanii walikuwa wanaonyeshana emotion zao kwa kurelease ngoma, na baadhi ya watu ambao waliweza kuongea ni YY Comedian ambao walisema kuwa mna release ngoma lakini nyingi ni kama matakataka, unganeni mrelease kitu moja kali sana. Then Tom Daktari mwenyewe alisema kuwa we tunajua umerelease ngoma, si lazima utuambie imefikisha hii views hii, endeni muangalie. We unajihisi aje? Wasanii wa Kenya ambao waliweza kumwimbia na wengine wa kusema kuwa endeni mkawatch, wewe unajihisi aje? Unafaa utoe ngoma ya tribute then ukuje online useme kuwa wadogo zangu nishaachilia hii na hii, endeni mkaone. Kuhusu hiyo about wasanii kumourn about baba kurelease ngoma, unaona aje?
Hiyo ni ujinga na utakataka. Sisi sema ati they are mourning baba. Hiyo ni ujinga na utakataka. Ni stupidity. Hiyo ni ujinga, ni umafi, and I'll just continue saying ni ujinga na ni umafi. Huh? Baba when he was alive, eh? The only person mwenye amesimama na baba na amekuwa akiimba story na baba, huh? Ni Lady Maureen. Rest in peace mama. This lady has been, hata ingekuwa ni ngoma zake tungekuwa tuna mourn nayo Raila Odinga, ingekuwa ina make sense. Alafu huyu mwingine mwenye Papa Onyi, Papa J. Those are the people who mourn baba since baba kwa akiwa ana campaign, akiwa anatembea, akiwa alive, akiwa, lakini wenye wanatoa ngoma kwa sahi, those are very stupid people, au ni wenda wazimu, au ni wenda wazimu wenye hawajui kitu ya kufanya.
Wana clout chase.
Kama wamekosa kazi, ati wanaingia TikTok ati sasa they are mourning Raila. Raila when was alive, mumetoa ngoma ngapi mkakuja mkatuwekea album mkatuambia hizi ngoma za Raila, isipokuwa Lady Maureen na Onyi Papa J. Those are the people who are knows. And somebody who can try and say because he was a master Amon ni Eli Toto because he's a Luo. Na huyu mwenye amekufa ni baba yetu, lakini unapata watu wanashinda TikTok, kila mtu anataka kutoa video, kila mtu anataka kudance, others even they are laughing ati wanatoa video when they are singing song. My friend, death is not a joke, and death it is good to somebody else but not in your house. So please, those musicians, eh? Mwache kutuonesha ujinga zenyu TikTok. We are tired with those ujinga totally, eh? Kuja TikTok kutuonesha ujinga venye now you are mourning Raila. Raila mngekuwa mna mourn, mungetoa video before hata Raila kuwa mgonjwa, Raila akiwa anatembea, Raila akiwa uhai, mungekuwa mmemwimbia wimbo mingi sana. Kina Bahati saa hii ndio sasa wamekaa na video ati wanakaa kwa studio, they are singing. Singing what? Surely. Why are you singing? What were you doing when Raila was alive? Now it is time you are singing that you can sing. You uko emotion sana. Hapo ilikuwa ni kila mtu atoe condolences zake, just a simple thing. Talk and leave it go. Than coming to you, what are you singing? Most mnaimba nini?
What I can just tell my nation, please, let's tuache hizo ujinga. Saa hii Uhuru saa hii bado ni mzima pale, ako healthy enough, eh? Hakuna hata mtu yote anatoleanga hata Uhuru ngoma. Lakini saa hii tu assume tu mzee wetu Uhuru Kenyatta labda azime by mistake, eh? You can hear each and everybody now they want to sing even Kikuyu songs because now wanasema pole. What for? Let's just do whatever we do, lakini tuseme ikishafanyika ishafanyika, but please, musicians and whatever, let's stop joke with death. That's what I can tell them.
Okay, what do you feel about, unajua ni jana ama ni juzi after hiyo nini clause ya Raila sijui nini, the Uganda, I think the president aliweza kwenda kwa OC, but after one hour most Kenyans walikuwa wameanza kusema RIP Museveni sijui nini. After hapo hii siku ingine sijui ni mtoto wake alisema kuwa all that propaganda about Kenyans zenye wanasema kuwa Museveni ameweza kukufa si ukweli na ni uongo, na mtu ambaye ataweza tena kupost kuwa Museveni amefariki like atashikwa. How do you feel Kenyans wakifanya vitu kama hizo?
Kenya wali okay, story na kuweka mtu rest in peace is not good, ni mbaya sana na tena si kitu poa katika jamii na si kitu poa katika nchi ya Afrika mzima, eh? Tusizike watu wakiwa wagonjwa. You know God is all above and God is the one who said nitachukua huyu mtu kwa wakati gani, kwa masaa gani. Tusijaji mtu. But what I can tell you, kijana Museveni, you supposed to have a respect from Kenyans, eh? Don't talk about Kenyans because you don't know which pain we are passing through and you don't know what we are passing through. So if something have been done, have been made, you just take it easier. Just tell them to stop that, but don't tell us that you will come and who can you arrest? Even if you see, do you think here is Uganda? Here is Kenya, and we have a lot of things. We have pressure. We don't have money. We don't have job. We have a lot of things. So if you want to try us, don't even say that you will come and arrest us. We will bring ourselves there so that you do whatever you want to do. But respect Kenya. Respect our Kenyans. That's what I can tell you.
Okay, wacha nione kama naweza mpigia mmoja wapo ya Omosh One Hour ama Nuru Okanga. Ya, wacha tuone ni aje.